Ni msafara wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambapo amefanya mapokezi mgombea diwani wa kata ya Jangwani iliyopo katika halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, ambapo leo Oktoba 5 amefanya uzinduzi wa kampeni zake huku akiahidi kutatua kero za wananchi zinazowakabili kwa muda mrefu.
Nisimame mbele yenu hapa kuomba kura. Naomba kura zenu. Endapo mtanipa kura hizo, nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kipaumbele changu katika ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi ni barabara kwanza, ya pili ni elimu, ya tatu ni huduma ya afya. Nitambue changamoto ya barabara ya Rweru. Mnaona moto mshaanza huko, mjaona? Nitambue changamoto za maji Mtajenga na Mauta. Nitambue changamoto za elimu. Ndugu zangu, endapo mtanipa kura, nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba kumwombea kura Mheshimiwa Rais, naomba kumwombea kura Mheshimiwa Mbunge, naomba kujiombea kura mimi mwenyewe Said Mohamed Zaid. CCM oye!
Upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mtwara mjini, Comrade Salum Naida, ametumia nafasi hiyo kuzungumza na wananchi waliojitokeza katika uzinduzi wa kampeni hiyo kuwaomba kumchagua mgombea huyo ili apate ridhaa ya kuwa diwani katika kata hiyo.
Lakini mwenyewe huyu hapa ni mkandarasi, na eneo alilokwenda kuchagua yeye kukaa kugombea lina shida ya miundombinu ya barabara. Wanajangwani, ukiacha mambo yaliyoelezwa kwenye ilani katika kata yenu, Saidi bado mambo mengine atayafanya yeye kwa msaada mkubwa, akishirikiana na rafiki zake wa nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali, kuleta maendeleo kwenye kata yenu. Mimi kwa sababu Jangwani ni kwetu, mimi kwetu kule Dimbuzi ndio upande wa mama na Rweru na Mabatini ndio maeneo ambayo anatoka mama yangu, walio wengi wananijua. Ndio maana nikasema leo nije niwaambie mama zangu, wajomba zangu na ndugu zangu, huyu mtu tunayekwenda kumchagua sio kufanya masihara, ni mtu ambaye amekuja kutukomboa sisi matatizo tuliyokuwa nayo kisera na kiilani, lakini hata kutumia nguvu ya marafiki zake alio nao kuleta maendeleo ya miundombinu na mambo mbalimbali katika eneo letu. Na waombeni sana, na waombeni sana, na waombeni sana mumchague Said Mohamed Zaid ifikapo tarehe 29 kwa kura nyingi za kutosha, ili atupe maendeleo, ashirikiane na sisi. Lakini Saidi pamoja na uwezo niliosema, Saidi anashuka kwa watu, ni kijana aliolelewa kiungwana, hatambii wala hapandishi mabega kwa uwezo wake. Anashuka kushirikiana na watu wa ngazi ya chini kawaida. Hii si kawaida kwa watu wengine.
Nao wananchi waliohudhuria katika hafla hiyo wameonyesha imani kubwa huku wakimtaka mgombea huyo kutekeleza ahadi alizoziahidi.
Mpaliza diwani wetu tarehe 29 ndugu Saidi Zaidi, tunaomba atutekelezee changamoto ambazo zipo katika kata yetu, ikiwepo miundombinu ya barabara na mambo ya maji na elimu pia. Naomba tutekelezee kama ahadi alivyotuahidi. Tutamchagua kwa moyo mkunjufu ili mradi atutekelezee ahadi zetu na shida zetu ambazo zipo katika kata yetu, aweze kuondoa matatizo ambayo yanaikabili kata yetu.
Mimi nashukuru sana kufika hapa kwenye mkutano. Nimesikia ahadi za mheshimiwa diwani wetu kuwa kama atatutekelezea masuala ya barabara, umeme, maji pamoja na afya. Lakini kero kubwa ilikuwepo katika kitongoji chetu cha Mtajenga, mtaa wa Mauta, lakini ametuthibitishia leo hii kuwa kama atatuletea huduma ya maji na huduma ya umeme. Na kweli tumeona hizo dalili kama laini ya maji imeshawekwa tayari. Naamini kuapishwa kwake na kupita kwake itakuwa ni chachu ya sisi kuweza kupata maendeleo. Vile vile tulikuwa na changamoto pale mtaa wa Mauta, Uwanja wa mpira unaitwa Kamnole, lakini kabla hajapata madaraka na bado hajaapishwa ameshaweza kuwatengenezea vijana magoli ya mpira ambayo yapo mpaka sasa hivi na vijana wanaendelea kufurahia burudani.
Kutokea Milumba, manispaa Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, Heri Abdalla, Chivihi Media.